Bana, huyu ni First Lady wa WCB Wasafi, namzungumzia Zuchu, ameconfirm kupitia Instagram kwamba tayari ana kolabo na msanii wa kike kutoka Nigeria, namzungumzia Yemi Alade. Kupitia Instagram ya Yemi Alade aliandika kwamba they can never take my power, thank you Paris. Afu akasema next stop Montreal, Canada. Pale kwenye hiyo posti Zuchu akaenda kutupia crown pale ya Queen, na baada ya hapo shabiki aliandika pale chini kwamba you both could make a world anthem, you are an amazing artist. Umeona bana, akawaambia kwamba nyie wawili mnaweza mkatengeneza anthem, ngoma fulani hivi yenye nguvu sana ambayo inaweza ikaiteka dunia nzima. Zuchu akamjibu pale chini kwamba we have one already, akimaanisha kwamba tayari tuna kolabo, tayari nina kolabo na Yemi Alade. So I can't wait kusikia hii ngoma. Of course ni Zuchu featuring Yemi Alade au ni Yemi Alade featuring Zuchu, au inaweza kawa ni duet, ngoma yao pamoja. So far haiko confirmed, ila excitement ya watu ambayo wanayo ni kwamba Zuchu ameconfirm kwamba tayari ameshafanya kazi na Yemi Alade. Hii ni confirmation ya ajabu sana kutoka kwa Zuchu ambaye tunafahamu kwamba sometimes huwa anasubiri mpaka awe tayari kutoa taarifa kuhusu jambo lake, afu anaitoa hiyo taarifa na mizuka fulani hivi amazing, ila this time ameamua kutoa hii taarifa kubwa kupitia tu comment ya Instagram, na hii screenshot imetrend Tanzania, watu walikuwa hawajui kwamba tayari ameshafika kwenye level za kufanya collab na Yemi Alade. But thanks kwa record label yake ambayo pia inaweza ikawezesha jambo kama hilo, right?
Actually sio jambo la kujiuliza sana kwa sababu WCB Wasafi ni moja kati ya record label kubwa Afrika, na watu wengi pia hawakutegemea kuona kama Zuchu atafanya kazi na Adekunle Gold kwa sababu hakuonyesha hayo mazingira, lakini kazi zimetokea. Na tunafahamu pia alikuwa mara kadhaa akisafiri na bosi wake kwenda Nigeria na sehemu ambazo alikuwa akienda kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. So huenda kuna jambo linaweza likawa limetokea, lakini pia tuliambiwa Mbosso ana kazi zake nyingi tu na tumemshuhudia kwenye wimbo na Chris Beat, umetoka tu siku za hivi karibuni, na hakuna mtu ambaye alitarajia kama Mbosso anaweza kuwa amefanya collab kama hizo. So vitu vinatokea na huenda tukategemea makubwa zaidi kutoka kwa Zuchu na record label ya WCB Wasafi kwa mwaka huu hapa 2022 tuko tunaenda kumalizia malizia.